Mpaka sasa Baba Levo ambaye ni chawa wa WCB ameonyesha dharau kubwa sana kwa Diamond Platnumz pamoja na WCB kwa ujumla. Tunakwambia hapa in the third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hemu rejea haya hapa ambako tukumbuke kwamba kuna kipindi fulani hivi Baba Levo amewahi kujibizana vibaya sana na kumtukana Mheshimiwa Babu Tale mbele ya umma bila kutambua kwamba Tale ana uwezo basi wa kumshawishi Diamond amuondoe chawa huyu hapo pale WCB na Wasafi kwa ujumla. Lakini pia Baba Levo amewahi basi kumwombeaga Diamond afe ili tu aweze kuuza ile cheni ambayo aliyopewa basi kama zawadi. Cheni hiyo hapo alipewa na Diamond, na tujikumbushe kwamba pia Diamond amewahi kumzawadiaga gari Baba Levo, lakini halikudumu sana, lakini Baba Levo aliweza kuliuza na inawezekana basi baada ya Diamond kusikia kwamba swala zima la kuwa Baba Levo ameweza kuuza gari ndo limeweza basi kumuumiza zaidi Diamond Platnumz, na nahisi basi alikasirika na kumuonya Baba Levo. Lakini pia ndio maana hata sasa katika kipindi fulani hivi Baba Levo amepewa basi cheni na ameongea maneno yale yote na kuwa anaweza basi kumwombea Diamond afe auze cheni ambayo ameweza kuzawadiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia tukumbuke pia juzi kati Diamond ameweza kuzindua beti yake ya application ambayo inaweza kukuwezesha wewe kufanya michezo ile ya kubashiri, nikizungumzia mambo ya betting, na Baba Levo basi aliweza kuonyesha dharau kubwa sana kwa kampuni hiyo hapo ya Wasafi Bet Official, ambako basi amedai kwamba ni kampuni ndogo na ambayo hawezi kuilinganisha na kampuni ambayo yeye anaifanyia kazi. Lakini kwa hayo yote ambayo yanaendelea, lakini bado wanamvumilia huyu hapa jamaa, labda basi kama tu wanamtuma ili aweze kuchafua hali ya hewa ili basi waendelee kutrend, lakini kama basi hawamtumi aisee bwana, life span yake, I mean life, yani muda wake wa kuwa pale WCB ni mfupi sana kutokana tu na dharau zimezidi, pamoja na uchawa na uropokaji wake, lakini pia bila kufikiria kwamba hichi kitu nikikiongea kinaleta mantiki gani, au Watanzania pamoja na mashabiki wa WCB na mashabiki wa Diamond watalichukuliaje. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anaropoka, yani kitu si kitu anakikuza, kitu si kitu anakiongea, na vitu kama hivyo hapo. Ndio maana basi hata ile kampuni au sehemu ambayo anafanyia kazi ameweza kuita sijui ni kampuni ndogo, ni sehemu ndogo, na vitu kama hivyo hapo. Labda tu kama Wasafi wanamtumia labda kuweza kuchachusha chachusha kwamba ili waendelee kutrend na vitu kama hivyo hapo, basi ndio wataweza kumbakisha. Lakini kutokana na dharau ambazo zinaendelea kutoka mdomoni mwa Baba Levo, maneno ya kejeli na dharau, basi vitamponza kwa anaweza basi muda si mrefu au siku si nyingi sana, kama dharau ataendelea kuziongea na vitu kama hivyo hapo, labda tu wawe wanamtumia kwa ajili ya kuweza kujifanyisha wao kutrend na vitu kama hivyo hapo, basi wataendelea kumbakisha. Lakini kutokana na hizi dharau ambazo anaendeleza kuzionyesha bwana Baba Levo bwana hana muda mrefu sana pale WCB na Wasafi kwa ujumla. Tunakwambia hapa in the third video, forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi ambaye nakuletea mchongo mzima hadi wakati mwingine, bye bye.